Ya watu kwa sababu utapima kama kuna maandamano au hakuna maandamano kwa kuangalia idadi ya watu, na utapima kama hiyo swala ni la wengi au ni la samahani kwa maneno nitakayotumia, kwa sababu niliyasema bungeni niyarudie tu. Nilisema kwamba nchi imefika kwa sababu ya udhaifu wa rais, uzembe wa bunge na upuuzi wa CCM. Kwa hiyo ikiwa kama ni wapuuzi wa CCM waliojivika beji ya Chadema au ni Chadema kweli. Kwa hiyo na la kujeruhiwa, je, wamejeruhiwa na watu au wamejijeruhi wao katika harakati za purukushani za kukimbia kwa sababu si wana Chadema? Ili nisi mix sana hizi press na message. Kuna watu ambao wangeweza kuyazungumza hayo kwa kina sana ya nini kimetokea. Angeweza akazungumza Boniface Jacob ambaye ni mmoja wa maafisa wetu ambaye amefuatilia hilo tukio kwa karibu, tutamtafuta katika hatua ya baadaye. Angeweza akazungumza Tumaini Makene kwa kina sana juu ya yaliyoshuhudiwa na kadhalika. Lakini niseme kwa uchache tu wa maneno kwamba hii CCM hii ambayo imeshazidiwa na huu wakati wa mabadiliko inafanya mikakati ya kipuuzi sana inayodhihirisha upuuzi wa CCM. Kwa kati ya mikakati hiyo ni pamoja na mikakati kama hiyo wanaoifanya ya kuchukua vijana. Tulishapata taarifa toka juzi kwamba wanakaa vikao Kurasini huko kupanga vijana na tukaanza kufuatilia nyendo zao, kwa sababu kama mnavyojua Chadema ina mfumo wake wa ulinzi na usalama wa kufanya mambo haya. Kwa walikuwa wako monitored na hatimaye wakatekeleza hilo lengo lao, na tahadhari ya kwamba kuna kitu kinapangwa zilishatolewa kabla. Sasa hicho kinachopangwa wakakitekeleza, bahati mbaya wamekitekeleza katika hali inayoashiria kwa kweli CCM inajidhihirisha juu ya upuuzi wa CCM. Chukua vijana wachache tu na wape kadi za Chadema. Alafu bahati mbaya, na hii inatoa kwenu wanahabari, na nasema haya kwa heshima kubwa kwa sababu na mimi nimewahi kuwa mwanahabari, mimi nimewahi kuwa mtangazaji, tena si mtangazaji katika vituo vya kawaida vya binafsi, kituo cha umma. Kwa hiyo nimeshafanya kazi ya habari. Ni kwa bahati mbaya tu kwamba baadhi ya wanahabari wanakubali kutumika nje ya taaluma yao ya uandishi wa habari, na si kwamba nimefanya kazi ya habari tu, ni kati ya ni chama cha kwanza Chadema na mwanasiasa wa kwanza kusaini tamko la Dar es Salaam juu ya uhuru wa uhariri na uwajibikaji katika vyombo vya habari BFR. Kwa tunaheshimu sana uhuru wa vyombo vya habari, lakini uhuru wa vyombo vya habari ni uhuru wa kitaaluma wenye nidhamu ya kitaaluma na si wa kujivika nembo ya tofauti. Yaani unatumia press card lakini ndani unakutwa na kadi za Chadema ukiratibu kwa sababu tu wewe ni wa gazeti la Uhuru la CCM. Kwa sababu wewe ni wa gazeti la Uhuru la CCM unakutwa na press card. Press card ikiwa ni tiketi tu ya kukupa uhalali wa kutumia kofia ya uandishi wa habari kufanya vitendo vya kipuuzi vya kuwa na kadi za Chadema na kuwaratibu vijana na hata kuwapa instruction ya nini cha kufanya, wakati wao itakiwa kama ni tukio halali halisi, ni kioja cha safi kabisa chenye hoja, ulipaswa wewe kazi yako ni kurekodi tu tukio lilivyo. Sasa kwa sababu tunayajua yote haya, nisingependa kuandika kila kitu katika hatua ya sasa. Katika hatua ya sasa nataka tu hao watu wa gazeti la Uhuru na CCM wanaomiliki gazeti la Uhuru wajitokeze, waeleze imekuwaje mwandishi wao wa habari Christopher Lissa, mwandishi wao wa habari Christopher Lissa amekutwa na kadi za Chadema. Mwandishi wao wa habari Christopher Lissa ameshuhudiwa akiratibu zoezi la kinachoitwa maandamano, mwandishi wao wa habari akiwa mstari wa mbele, sio kufanya kazi ya uandishi wa habari bali kufanya kazi ya kipuuzi ya CCM. Wajitokeze CCM wazungumze, Kinana ajitokeze atoe kauli juu ya swala hili, na Kikwete ajitokeze atoe kauli juu ya swala hili, kwamba wamezidiwa kwa kiwango ambacho Kikwete anataka kutumia urais na serikali Ikulu, Kinana anatumia vyombo vya habari vya CCM, lakini anatumia kipuuzi. Yani wameona kuandika peke yake Propaganda haitoshi sasa mpaka kushiriki kutengeneza matukio. Na niwape pole wanahabari ambao pengine katika hali hiyo ya vioja vioja hivi mkakumbwa na vioja, niwape pole sana.